Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, nikwambie tu kwamba kile kitendo cha Uhuru Kenyatta rais wa Kenya pale kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho kusema za ukweli kimezidi kugusa mastaa wengi sana, lakini pia watu wengi wameweza kupenda sana kile kitu ambacho kiliweza kuhappen, kitu ambacho kiliweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Kenyatta. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana kuweza kuona Kenyatta anampenda Diamond Platnumz. Lazima tu ujue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni baby mamas wa Diamond Platnumz, hivyo kila kitu ambacho kingeweza kuhappen kwa upande wa Diamond Platnumz, basi yeye angeweza kuconsider as a baba mtoto wake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga vinyongo kabisa na Diamond Platnumz, bali angeweza kufurahia na angeweza kuweka uwiano mzuri sana kati yake yeye na Diamond Platnumz, na ndio maana kila kitu kimekuwa kikienda sawa kabisa kati yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja lazima atambue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata sifa kubwa sana, lakini pia amekuwa akiwa na mantiki nyingi sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Diamond Platnumz he is one of the best male artist. Lakini pia vitu ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz ni lazima mtu yoyote aweze ku appreciate, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ni among of them, na amekuwa aki appreciate sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunaona pia nao wamekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini pia amekuwa akipenda kwa kila kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimkuta, kile cha heri, lakini wala si cha shari, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch angeweza kuingilia kati kitu ambacho ni cha heri ambacho amekuwa kikipata Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho kimeonekana kabisa sio cha heri na kimeonekana kama na hakipo gudi, basi Tanasha Donna Oketch asingeweza kukitilia maanani wala asingeweza kukitilia mantiki. So kitu hicho tunaweza kuona kabisa ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakikubalika sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahi kwa kila kitu ambacho mtu yoyote angeweza kufanya na ni kaka kizuri, basi Tanasha Donna Oketch angeweza kukubaliana nacho. So kila kitu bwana kimekuwa alright sana, na kila kitu kimekuwa swafi sana, na kila kitu kimekuwa mukide, kwa sababu kila kitu bwana kinaenda kama vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. So bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kufurahi sana kwa kitendo cha rais wake kuweza kusapoti hata watu ambao hawapo katika nchi yake. So kitu ambacho ameweza kufanyiwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni kikubwa sana, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz kuweza kufanyiwa vitu kama vile pale na rais wa Kenya, basi ni appreciation kubwa sana na kuonekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hawabagui Uafrika, bali ungekuwa Mwafrika yoyote wewe na ungeweza kufanya kitu ambacho ni bora, basi angeweza kutoa support yake, lakini pia angeweza toa appreciation yake. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo marais wa Afrika wamekuwa na love kubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama labda rais wa Kenya angeweza kufanya vitu kama vile pale, lakini definitely ameweza kufanya, na ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kufurahi sana na kila mmoja ameweza kupenda. So bwana, kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuumia, basi wangeweza kuumia sana, kwa sababu mtu kama rais wako na akawa na appreciate mtu ambaye wewe unaonekana kabisa kuna misunderstanding, basi ni lazima tu automatically kingeweza kukuumiza kitu hicho hapo, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakithinki hivyo by the way, lakini kila mmoja angeweza tu kwa kujua chochote kile ambacho kingekuwa nje ama mtu yote angeweza kuongea, lakini 100% kujua kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa katika situation gani, basi ingekuwa ngumu sana, lakini watu wengi wamekuwa wakithinki, lakini pia wakipredict tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao Wamekuwa wakiumia sana kutokana na vile ambavyo rais wake ameweza kumpa credit kubwa sana na kujiona kama yeye alikuwa anakosea sana kuwa against na Diamond Platnumz. So hata kama ni wewe bwana, ungeweza tu kushangaa kwa sababu is not easy thing kwa upande wa rais wa Kenya kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya vile, ni kitu ambacho ni very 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 special. Kama wewe ulikuwa haujui, basi unatakiwa kujua tu kwamba ni very very special, wala sio kila mtu angeweza kufanya vile ambavyo yeye angeweza kufanyiwa na Uhuru Kenyatta, bali unachotakiwa kujua tu ni kwamba vitu kama hivyo huweza kutokea mara moja moja sana, na kitu kama hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuthinki vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli vingeweza kuhappen by the way, lakini vimeweza kuhappen. So tunaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishangaa sana kutokana na kitu kama kile pale ambavyo kimeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli lazima tu mtu yoyote angeweza kushituka. So bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakithinki kweli kwamba kila kitu kingeweza ku happen, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza pia kumuunga mkono rais wake Kenyatta kutokana na kitu ambacho ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, na akiamini kabisa kwamba kitu hicho hapo hakijatokea kwa bahati mbaya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi zake kwa ufanisi, lakini pia amekuwa akiconcentrate sana katika kuhakikisha kwamba anatengeneza hit song, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akipata credit kama zote, na credit hizo hapo usije ukaona kwamba zimekuwa zikitoka kwa bahati mbaya ama zimekuwa zikija kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz. So mtu yote kama angeweza kufanya kazi kubwa sana, lakini pia angekuwa serious katika kazi zake, basi ingeweza kutokea kama kile ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho wewe unaweza kutuambia, lakini pia unaweza kuambia fans wengine kwa kuweza kucomment hapo chini? Basi unaweza kuandika chochote kile ambacho kinaweza kwenda sawa kabisa na kitu ambacho nimeweza kukueleza. So unaweza kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani stara, lakini pia mwisho wa siku pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.